Bima Pub, urahisi wa maisha.
Vyama vya siasa viheshimu na kufuata sheria za nchi katika kutekeleza majukumu yao, viwajibishe vinapokiuka sheria hizo. Azimio la nne, viongozi wa vyama vya siasa wajiepushe kutumia lugha za matusi, kibaguzi, udhalilishaji, upotoshaji au kubeza katika kutimiza malengo yao ya kisiasa. Badala yake wajikite kunadi sera zao kwa kujenga hoja na kutumia lugha yenye staha. Azimio la tano, vyama vya siasa vijiepushe, vyama vya siasa viache kuanzisha au viache kuendelea. Naomba nirudie. Azimio la tano, vyama vya siasa viache kuendelea kutumia vikundi vya ulinzi vyenye mavazi na matendo yanayofanana na majeshi yetu nchini, kwani kufanya hivyo ni kuvunja sheria na kunahatarisha amani, utulivu na umoja wa taifa letu. Tunaona kwamba kuna baadhi ya vyama vya siasa wale walinzi wao wanavaa sare zinazofanana na majeshi yetu hapa nchini. Kufanya hivyo ni kosa kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria ya msajili wa vyama vya siasa. Azimio la sita, Baraza la Vyama vya Siasa tunashauri taasisi za dini zijikite kutekeleza majukumu yao kadiri ya sheria za nchi na kujiepusha kutumia majukwaa ya kisiasa au nyumba za ibada kunadi sera za chama cha siasa. Azimio la saba, mamlaka za kiserikali zinazosimamia sheria mbalimbali za masuala ya kisiasa ikiwemo ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, msajili wa asasi za kiraia, tume ya uchaguzi na jeshi la polisi ziendelee kusimamia sheria kwa umadhubuti ili kuweka mazingira ya amani na utulivu na umoja wa taifa letu. Azimio la namba 8, maboresho ya sheria ya vyama vya siasa na uchaguzi yafanywe mapema iwezekanavyo ili kukabiliana na upungufu wa kisheria uliopo na changamoto zinazojitokeza katika kukuza demokrasia ya vyama vingi hapa nchini. Azimio namba 9, wizara inayohusika na masuala ya uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam iandae kikao na wajumbe wa baraza la vyama vya siasa ili kuwapa fursa wajumbe wa baraza uelewa kuhusu uwekezaji katika bandari yetu. Nasaha zangu ni kuwaomba viongozi wenzetu wa vyama vya siasa, ni kuwaomba viongozi wa taasisi za dini, ni kuwaomba wananchi wote, ni kuwaomba wasomi wote, ni kuwaomba Watanzania wote. Hii ni nchi yetu. Tujitahidi kudumisha amani na utulivu ulioko sasa. Tujitahidi kufata sheria zilizokuwepo katika nchi yetu. Tujitahidi kuendelea na umoja wetu. Niwaombe wanasiasa, tunaweza tukaishauri serikali, tunaweza tukawashauri viongozi kwa kutumia lugha za staha, na kama kuna jambo linatukwaza, serikali imefungua milango, iko wazi. Tunaona sasa hivi kwamba kuna maridhiano yako upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vyama viwili vikubwa viko kwenye maridhiano, na Zanzibar kuna maridhiano ya vyama viwili vikubwa yanaendelea. Kwa hiyo ni vyema tuendeleze amani yetu tuliokuwa nayo. Amani hii tukiichezea, tutakaoathirika ni sisi wenyewe. Nchi yetu ya Tanzania imekuwa ni kimbilio kubwa sana kwa nchi za jirani na nchi nyingine za Afrika katika kuondoa changamoto zao za kisiasa, kiuchumi na kiuongozi. Zinapotokezea vurugu, nchi nyingi wanaitegemea Tanzania kama ndo baba wa demokrasia, kama ndo baba wa maridhiano. Kwa hivyo niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tusiichezee amani yetu. Kama kuna jambo bado iko nafasi ya kukaa pamoja na kushauri Viko vyombo vingi, ziko taasisi nyingi. Kwa hiyo hizi ni nasaha za kamati ya uongozi ya Baraza la Vyama vya Siasa kwa wanasiasa wenzetu na kwa viongozi wa dini. Tuilinde amani yetu kama tunavyolinda mboni ya jicho letu. Na waomba wasomi tujitahidi kutafsiri sheria zilizokuwepo na kujitahidi kujenga amani na utulivu. Tuondokane na mihemuko yote ya uchochezi, ya jazba, ya chuki. Tufate misingi iliyowekwa na viongozi wetu, misingi iliyowekwa na marehemu Julius Kambarage Nyerere, misingi iliyowekwa na marehemu Abeid Amani Karume. Tanzania ni nchi moja, Tanzania ni taifa moja, Watanzania sisi ni wamoja. Tuendelee na umoja wetu, tuendelee na mshikamano wetu, tuendelee na amani yetu, tuendelee na utulivu wetu.
Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.